Kwa kujiunga nami, na huu ni muda wetu wa mimi na wewe kuelekea viwanjani kuangalia yale yaliyojiri. Tutembelee sasa viwanja mbalimbali. Shirikisho la mpira wa miguu nchini Tanzania TFF limetangaza rasmi Oscar Milambo kuwa mkurugenzi wa michezo, na mabadiliko mengine yamegusa mfumo wa uongozi kuelekea uchaguzi mkuu ujao. Na Nuru Athmani, mkazi wa Tanga, amekabidhiwa kitita chake cha milioni 10 kutoka Tatu Mzuka. Wakati huo promotion ya Faidika na Jero imeendelea kuwagusa Watanzania wanne. Taarifa kamili tunaungana na James Tupatupa.
Katibu mkuu wa shirikisho la mpira wa miguu nchini TFF Wilfred Kidao ameweka wazi mabadiliko ya katiba ya shirikisho hilo ambayo kwa kiasi kikubwa yanahusu mfumo wa uongozi kuelekea uchaguzi mkuu ujao. Moja kati ya mambo yaliyoguswa ni nafasi ya makamu wa rais, ambapo kuanzia sasa hatachaguliwa kwa kupigiwa kura bali atakuwa akiteuliwa na rais. Pia akatangaza rasmi aliyekaimu ukurugenzi wa ufundi wa Oscar Mirambo.
Lakini kutakuwa kuna B nyingine itafanyika Dar es Salaam, na mwakani tayari ameshaandaa kufanya kozi 8 za CAF. Itakuwa ni historia kwenye mpira wa miguu ya nchi na ameshakubaliwa na CAF. Kwa hiyo unaweza kuona vijana wanapokuwa wanaaminiwa wanavyoweza kufanya mambo makubwa. Kwa hiyo rai yangu tumuunge mkono Mwalimu Oscar Milambo, na naamini kwamba tutakuwa na TD wa kileo.
Mabadiliko mengine yamemgusa aliyekuwa mtendaji mkuu wa bodi ya ligi Boniface Wambura ambaye kwa sasa amemaliza mkataba wake na kupewa jukumu jipya.
Zamani huko wakati wa FAT alikuwepo mwenyekiti na katibu wote wanachaguliwa, si ndio? Walipinga katibu asiwe wa kuajiliwa. Hamna mtu alikuwa anataka hilo jambo, ila anajua kweli kuja hiza mcheze mpira au msicheze mpira. Hata kama jambo halina nia mbaya, ni jambo jema, mnalipingaje?
Vile vile katika mabadiliko hayo, mjumbe ama wajumbe wa mikutano mkuu watapungua kutoka 129 hadi 87, ikimaanisha kuwa kila mkoa katika mikoa 26 ya Tanzania bara utatoa wajumbe wawili. Wajumbe 20 watatoka kwenye vilabu huku vyama washirika wakitoa wajumbe 15. Na kampuni ya michezo ya kubashiri hapa nchini Tatu Mzuka imeendelea kuwagusa Watanzania na awamu hii imetoa milioni 10 kwa mkazi wa Tanga Nuru Othman aliyeshinda katika draw ya 138 iliyofanyika Jumatano iliyopita kupitia kituo cha Clouds TV. Baada ya kukabidhiwa kitita chake, Nuru alieleza mipango yake.
Nina kiwanja changu nishapiga msingi, iko maeneo ya Kichangani kutoka nje ya mji hapa. Baada ya kupigiwa simu Jumatano kusikia amepata pesa milioni 10, nimeona Kichangani.
Vijana wanne kutoka jiji la Dar es Salaam wamekabidhiwa simu zao za kisasa walizoshinda kupitia promotion ya Faidika na Jero inayoratibiwa na kampuni ya SportPesa kwa kushirikiana na kampuni ya simu za mkononi ya Tigo.
Basi leo namba yako imekuwa ina bahati ya kushinda.
Kuelekea kilele cha promotion hiyo ambapo zawadi kubwa ni gari, serikali pia itafaidika.
Mwisho wa promotion ambapo ni tarehe 30 itakuwa siku ya Jumatano, tutachezesha draw kubwa ya gari ili kumpata mshindi atakayehitimisha promotion hii ya Faidika na Jero.
Tunasisitiza wale washiriki wa SportPesa ambao ni Faidika na Jero waendelee kufanya hivyo, na ni rahisi sana. Ili mtu aweze kushinda anatakiwa tu kuhakikisha kwamba Tigo Pesa yake ina salio kuanzia shilingi 500.
Nchi ya Hispania yaungana na nchi ya Italia na Ukraine kufuzu michuano ya Euro ya mwaka 2020. Taarifa kamili Edgar Kibwana.
Bodi ya ligi kuu ya soka nchini Hispania kwa kushirikiana na shirikisho la soka la nchi ya Hispania limeiomba klabu ya Barcelona kuhamisha mchezo wa El Clasico dhidi ya klabu ya Real Madrid kutoka katika uwanja wa Camp Nou na kuhamia katika uwanja wa Santiago Bernabeu. Bodi hiyo ya ligi kuu ya soka nchini Hispania imesema kwamba usalama katika mji wa Barcelona sio mzuri sana kutokana na hali ambayo inaendelea hivi sasa ya wakazi wa jimbo la Katalunya ndani ya mji wa Barcelona kudai uhuru wa jimbo lao. Hapo awali kumeripotiwa kuwepo kwa vitendo vingi vya uvunjifu wa amani ambapo baadhi ya viongozi ambao wanatambulika kama wanaharakati wa kutaka uhuru wa jimbo la Katalunya ili litambulike kama nchi huru kukamatwa na kufungwa jela. Hali hiyo imeitisha bodi ya ligi kuu ya soka nchini Hispania na hivyo kuliomba shirikisho la soka nchini Hispania litume ujumbe kwa klabu ya Barcelona ili kuupeleka mchezo huo tarehe 26 mwezi huu wa 10 katika uwanja wa Santiago Bernabeu badala ya uwanja wa Camp Nou. Lakini taarifa kutoka katika klabu ya Barcelona imekataa ombi hilo ikisema kwamba mchezo huo utafanyika kama kawaida katika uwanja wa Camp Nou Huku klabu ya Real Madrid, endapo usalama katika mji wa Barcelona sio mzuri, basi mchezo huo usogezwe mbele ili kuweka sawa masuala ya kiusalama. Na wakati huo huo, nchi ya Hispania imeweza kuungana na nchi za Ubelgiji, Poland, Ukraine, Italia pamoja na Denmark kufuzu kwa michuano ya Euro ya mwaka 2020. Hispania walilazimishwa sare ya goli 1-1 dhidi ya Sweden na hivyo kukata tiketi ya kushiriki michuano hiyo ambayo itafanyika katika nchi mbalimbali kutokana na utaratibu ambao umeuweka shirikisho la soka barani Ulaya UEFA ili kusherekea mafanikio ya shirikisho hilo.
Asante sana kwa kuungana na mimi, nikushukuru sana na nikutakie usiku mwema. Nikuombe tukutane hapa kesho saa 1:30 za usiku. Naitwa Jacob Mbuya kwa niaba ya Godfrey Kusolwa na timu nzima ya chumba cha habari Tigo Fiesta, kama Hussein Miaya anavyotuambia
Size yako.
Levels, baby.
Levels za namna hiyo, na hiyo ndio size yako. Siku mwema.